Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Johnson. Nina neno zuri ambalo leo tunataka kuliongea ambalo Mungu ametupatia. Hilo neno ni neno linalohusu unyenyekevu. Kama neno la Mungu linavyosema, mwenye kujiinua atashushwa na mwenye kujinyenyekeza atainuliwa. Hapa tunataka kuona namna mtumishi wa Mungu, mjoli wa Mungu Daudi alivyoweza kuonyesha unyenyekevu wake mpaka kufikia kipindi akawa hata mtawala, akawa mfalme. Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese ambaye alikuwa ni mmoja wa vijana wanane ambao wamezaliwa na mzee huyu Yese. Lakini alikuwa ni mtoto ambaye yeye alikuwa ni mtiifu sana wa baba yake. Yeye ndo alikuwa mchungaji wa kondoo wa baba yake. Na mazingira yake alikuwa ni mtu wa kupenda kukaa porini, kupenda kuwa mchungaji, kupenda mara nyingi kulinda na kuchunga na kulisha kondoo. Alikuwa na tabia ya kiuchungaji na alikuwa ni kijana ambaye hawezi kuacha kondoo wachukuliwe ovyo ovyo au wapelekwe walaluliwe moja kwa moja na dubu au walaluliwe na simba. Alikuwa na mamlaka na uwezo ya kuweza kufuatilia. Ndio maana katika unaposoma Zaburi 23 anasema gongo lake na fimbo yake ndivyo vilikuwa vinamuongoza. Haleluya. Alikuwa na fimbo kwa ajili ya kuchunga kondoo na alikuwa na gongo kwa ajili ya kulinda kondoo. Kunakotokea simba au wanyama wakali, yeye moja kwa moja alikuwa anatumia gongo lake. Ndio kitu ambacho alikuwa anakitumia kwa kuweza kukataza simba au dubu wasiweze kuchukua kularua wanyama au mifugo aliyokuwa na wachunga. Na alikuwa na fimbo ya uchungaji ya kuchunga, kulinda ili kondoo waelekee, wasiende mbali, wasipotee. Kwa hiyo alikuwa ana vitu vifaa hivyo katika maisha yake. Sasa hapa tunaona tukisoma katika hii Samueli wa kwanza 17, tunamwona huyu kijana sasa anaitwa na mfalme Sauli kwa sababu watu walianza kumshuhudia. Yeye kwanza alikuwa ni kijana ambaye ni mwimbaji. Alikuwa ni mwimbaji mzuri sana, mwimbaji stadi ambaye anajua kupiga vyombo vya muziki. Na unajua kama mchungaji akitaka kondoo baada ya kuwa amemaliza kula majani, wamekaa sehemu, huwa anachukua moja kwa moja naanza kupiga muziki ili kondoo waweze kupumzika katika raha. Na yeye alikuwa ni stadi wa mambo hayo, alikuwa na uwezo wa kupiga mziki akatuliza, hata mapepo yanaweza kutulia kwa ajili ya mziki. Kwa hiyo yeye siku moja alienda vitani. Kwanza tabia yake ilikuwa ni mtu wa kutumikia wengine, hakuwa mtu wa kutumikiwa, alikuwa ni mtu wa kutumikia wengine. Alikuwa anaenda kuangalia wakubwa zake vitani huko, yeye akawa anawapelekea chakula. Yeye huyu akiwa ni ameshapakwa mafuta, Daudi alikuwa ndo anaenda kubeba mfuko wa silaha wa bwana wake ambaye alikuwa ni Sauli. Na hizo kazi zote alizifanya, akawa anaenda kwa Sauli na akawa anarudi tena kuchunga hata kondoo. Kazi zote hizo akawa anazifanya. Kwa ujumla alikuwa anatumika kazi ya uchungaji na anatumika kazi kwa mfalme. Kama vile mtu unaweza kuwa wewe ni mchungaji na unatumika tena unakuwa na kazi zingine za serikalini. Basi lakini yeye aliweza kukidhi mahitaji yote ya kondoo. Kondoo hawakupungukiwa hata siku moja, pamoja na kuwa alikuwa anaenda kwa mfalme. Alikuwa akitoka kwa mfalme anaenda kuchunga kondoo. Basi siku moja Daudi mfalme akamwambia kwamba Daudi akamwambia kwamba Yeye hawezi kwenda kupigana na Goliath. Hapa nitasoma, kuna neno moja lililo katika 34 ndo tutasoma hapa. Tunaona Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo na lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Bwana sifiwe. Hapa tunaona anaonyesha maarifa alionayo wakati wa uvamizi. Yeye anasema kwamba hawezi kuachilia simba, hata maisha yake yenyewe yakiwa hatarini. Yeye anasema anapigana yeye mwenyewe na simba, na hata akiwa simba ameshachukua mwana kondoo, anampokonya kinywani, haachii. Basi hapa naona Sauli akamaki akasema, kweli kijana mdogo una uwezo huo. Akasema, lakini acha nikupatie silaha zangu. Huyu kijana ninataka nirudi nikuonyeshe neno aliyokuwa analitumia hapa. Anasema mimi mtumishi wako. Bwana sifiwe. Yeye pamoja na kuwa ni mpakwa mafuta, pamoja na kuwa yeye ni mpakwa mafuta, Daudi alisema mimi mtumishi wako. Hakuwahi kamwe kumwona kwamba Sauli yeye si mfalme na si bwana wake, na huku akijua kwamba ameshachaguliwa, ameshapakwa mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme, lakini anamuita huyu Sauli, mimi mtumishi wako. Hakuwahi kujiinua na kusema tayari aanze vita na mtumishi wa Mungu Sauli. Alisema kwamba hawezi. Inaonekana tukiendelea somo hili utafikia kipindi alitaka hata kumuua, alitaka kumrushia mkuki, na lakini huyu pamoja na kurushiwa mkuki, yeye alijua kwamba yeye hawezi kulipiza kisasi kwa mtumishi wa Mungu. Alisema siwezi kugusa mpakwa mafuta. Pamoja na kuwa alikuwa ameshakuwa na makosa, hakuwahi kumchukua kama vile muasi. Alisema kwamba mimi siwezi kugusa mpakwa mafuta. Kwa hiyo tunaonaje? Tunaona huyu Daudi pamoja na kuwa alikuwa amekwisha pakwa mafuta, alikuwa anaendelea kwenda kutumikia mfalme. Maana yake alikuwa anaenda hata vile vile kujifunza mambo ya ufalme. Huyu pamoja na kuwa ni mpakwa mafuta, alikuwa ndo anampigia mfalme mziki alipokuwa ameshikwa na magonjwa ya kifafa. Hapa tunaona Daudi akiwa ndani ya nyumba ya mfalme aliendelea kuwa mnyenyekevu. Daudi anaonekana kwamba ni kijana ambayo alijishusha sana. Ndugu yangu, ninapenda kusema kujishusha. Neno kujishusha ni neno lililo gumu sana. Neno kuonekana kwamba uko chini ya mtu mwingine ni jambo linalokuwa gumu sana. Neno la kuonekana kwamba wewe ni mdogo kuliko mtu mwingine haiwezekani. Ni jambo linakuwa ni gumu, hususan kwa watu walio wengi. Ni neno hili leo ninakuletea la kuambia kwamba jishushe, Mungu atakuinua kwa wakati wake. Kipindi hicho Daudi alipigwa vita na hata na mfalme, akaanza kupigwa vita na mfalme mwenyewe, lakini hakuwahi hata siku moja yeye kugeuka aanze kupigana vita na mfalme. Alikuwa anamkimbia kuliko apigane vita naye. Wewe sasa kama mtu ambaye umepakwa mafuta, wapo wengi tu akishasema kwamba mimi nimeanza kuhubiri Injili, hapo hatarudia tena kutii wachungaji. Akishasikia mtu ameanza kualikwa Ni kijana tu, ataanza kusema kwamba haiwezekani, mimi nimeshafika mbali, hawa wazee hawataki kuniruhusu mimi nisonge mbele. Utajikuta walio wengi wanataka waanze kufanya kazi ya Mungu na hata kabla ya wakati, hawataki kunyenyekea. Lakini yeye aliendelea kumbebelea mfuko wa silaha. Basi Daudi aliendelea kuwatumikia wakubwa zake, huku akijua kwamba yeye amebarikiwa, huku akijua kuwa yeye Daudi ni mpakwa mafuta. Walimuona akiwapelekea chakula vitani, walimuona akienda tena kumtumikia mtumishi wa Mungu Sauli. Daudi alikuwa ni mfano wa kuigwa katika unyenyekevu. Alijua kwamba ni mpakwa mafuta, alijua kwamba amebarikiwa na amebarikiwa ili kubadilisha ufalme wa Sauli. Lakini alisubiri wakati wake utakapojia ndipo aweze kufikia kuitwa mfalme. Hakuweza kujifanya mfalme, hakuanza vita na mfalme. Lakini kuna kipindi Mungu ye mwenyewe alimuinua, akaanza kuonyesha dalili za kuwa huyu kijana atakuwa mfalme. Alikuwa anaenda vitani, alianza kupigana na Goliati, akamshinda. Mtu ambaye alikuwa ameshinda wana wa Israeli kwa muda mrefu. Wana wa Israeli walikalia ni matusi, hawakukaa ili wajifunze namna ya kuweza kumpiga. Lakini Mungu akaja kumleta Daudi ili kuondoa adui wa wana wa Israeli ambaye alikuwa ni Goliati. Hapo ndipo akaanza kuonekana kuwa huyu kijana ni hodari, na akaanza kuhofiwa na Sauli, hofu ikamwingia. Ninajua kwamba karama ulionayo, upako ulionao, watu wanauona. Wapo wengi wanajua kwamba wewe ukapakwa mafuta, na watu wanajua kwamba unazo nguvu, na watu wanajua kwamba kuna kitu ndani yako, lakini vile vile una vita. Bwana sifiwe. Una vita, lakini achia vita Mungu, sijipiganie mwenyewe. Mungu kwa wakati wake atakuinua. Aliyoyasema Mungu hawezi kuacha kuyatimiza. Ndivyo ilivyotokea kwa Yusuf. Aliona ndoto, na ile ndoto wakubwa zake wakaijua kwamba hii ndoto inaonyesha kwamba huyu atatutawala, lakini ikawa ndo chanzo cha kuweza kumfanyia vibaya. Ndugu zake wakaanza kutompenda. Ndugu zake hawakutaka yeye aitwe mtu wa kuwatawala. Lakini Mungu akishatamka, Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, hawezi kugeuka. Hata mbingu na nchi zitoweke, neno lake lazima lisimame. Yusufu wakachukua wakamtupa shimoni, wakachinja kondoo, wakaweka damu kwenye gauni yake au kwenye kanzu yake, wakampelekea mzee Yakobo, wakamwambia, angalia kijana kisha laluliwa, tumeokota nguo zake tu. Lakini Yakobo alijua kwamba atalia, atarudi. Aliendelea kumwombolezea. Japo maisha yako yanaonekana ni kama yako shimoni, japo unaonekana katika huduma yako hutafika popote, japo kuna wanaozuia, japo kuna wanaopinga, japo kuna wanaojiweka mbele, japo kuna watu wanataka ndoto yako isitimie, wanataka ndoto yako waichimbie shimo, lakini Mungu atakutoa kwenye shimo hilo hilo, na Mungu atakuinua. Mungu atakuinua na ndoto yake ataifikisha, na walio adui zako watakuona umeinuka. Sasa Daudi aliendelea kunyenyekea, akanyenyekea, akanyenyekea, akarushiwa mkuki na Sauli, lakini Mungu akamlinda, mkuki haukuweza kumpata. Daudi akaanza kuwindwa, Sauli akaanza kumfuatilia, mpaka siku moja akamkuta yuko ndani ya pango amelala na wanajeshi wake. Wanajeshi waliokuwa pamoja na Daudi wakasema, uwa, wakati ndo huu, muondoe uhai. Daudi akasema haiwezekani. Akakata kitambaa kwenye nguo. Alipofika mbali kidogo, akaonyesha, akawaita, akasema, tazama, tazama kwenye nguo yako, ningetaka kukua, ningekuwa Mungu alikuwa amesha kuweka mikononi mwangu. Lakini alikuwa anamuonyesha kwamba anampenda.
Anamwonyesha kila siku kwamba mimi siwezi kumwaga damu ya mtu aliyepakwa mafuta. Aliendelea kumupenda tu, pamoja na kuwa alikuwa anawinda uhai wake. Aliendelea kumuonea huruma pamoja na kuwa alikuwa anaendelea kumuwinda. Aliendelea kuonyesha unyenyekevu mpaka siku ambapo maisha yake Sauli yaliweza kuondolewa bila kupitia mkono wa Daudi, bila kupitia umwagaji damu wa Daudi. Ndipo Daudi akafikia kuongoza bila yeye mwenyewe kujitafutia uongozi. Lakini aliendelea kunyenyekea, aliendelea kunyenyekea, aliendelea kuonyesha roho ya kicho, aliendelea kuonyesha roho ya utiifu mbele zake. Pamoja na kuwa unaishi na maadui, pamoja na kuwa unajua ni akina nani wanakuchukia, wewe usiwachukie, watendee mema tu. Pamoja na kuwa unajua wapo wasiokuamini, wewe watendee mema tu. Pamoja na kuwa unajua kwamba wako ambao hawanakupinga, wewe watendee mema tu, uendelee kunyenyekea. Ila siku moja Mungu atakapokuinua, kweli wote watasema hakika yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Unyenyekevu unainua mtu. Unyenyekevu na kuondoa sehemu ulipo na kupeleka sehemu nyingine. Haleluya! Kwa hiyo nyenyekeeni, nyenyekeeni chini ya wakubwa zenu, nyenyekeeni chini ya viongozi wenu, nyenyekeeni. Mungu atawainua kwa wakati wake. Kwa wakati wako Mungu atakuinua. Si wakati wa vita Mungu ndipo atakuinua. Si kwa kupiga vita Mungu atakuinua. Hapana. Nyenyekea, Mungu atakuinua. Daudi alikuwa ni mpakwa mafuta, lakini alisubiri siku yake itimie. Alisubiri siku ya kuinuliwa kwake, akakubali kunyenyekea chini ya uongozi wa Sauli, akakubali kunyenyekea mpaka Sauli ilipofikia kipindi Sauli akaondoka, ndipo akawekwa kwenye kutawadhwa kuwa mfalme moja kwa moja, akaitwa mfalme wa wana wa Israeli. Na wewe ndugu yangu, leo ninakuombea uwe mnyenyekevu, uache vita, uache kushindana na viongozi wako, acha kuanzisha vita kanisani, acha kuanzisha vita ndani ya hekalu la Bwana. Nyenyekea kwa wakati wako. Njia za Mungu ni nyingi. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua kwa wakati wako. Mungu atakuinua. Yupo mtu niko naongea naye leo, yupo mtu ambaye anasumbuka leo, yupo mtu ambaye roho yake sasa hivi inamsukuma, anasema nifanye nini saa hizi, niende wapi saa hizi? Anaanzisha vurugu au anaanza ndani ya kanisa kutaka kuharibu kanisa. Anataka leo hii anaanzisha vita na viongozi wake. Mimi nataka nikwambie, nyenyekea, nyenyekea kwa wakati wako, Mungu atakuinua. Nyenyekea, wakati wako unakuja. Endelea kuwa mtiifu, endelea kuwa mnyenyekevu, kwa wakati wake Mungu atakuinua. Asante nyote ambao mmesikiliza neno la Mungu ambalo linahusu unyenyekevu, na Mungu aendelee kuwapa roho ya unyenyekevu, na Mungu aendelee kuwapa roho ya masaidiano, roho ya msamaha, roho ya kutaka kusuluhisha mambo bila kutumia vita. Kwa wakati wako Mungu anaenda kukuinua. Kwa wakati wake Mungu atakuweka juu. Kwa wakati wake Mungu atakutumia. Kwa wakati wake Mungu atakufanya kuwa alichokuahidia. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Johnson. Nina neno zuri ambalo leo tunataka kuliongea ambalo Mungu ametupatia. Hilo neno ni neno linalohusu unyenyekevu. Kama neno la Mungu linavyosema, mwenye kujiinua atashushwa na mwenye kujinyenyekeza atainuliwa. Hapa tunataka kuona namna mtumishi wa Mungu, mjoli wa Mungu Daudi alivyoweza kuonyesha unyenyekevu wake mpaka kufikia kipindi akawa hata mtawala, akawa mfalme. Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese ambaye alikuwa ni mmoja wa vijana wanane ambao wamezaliwa na mzee huyu Yese. Lakini alikuwa ni mtoto ambaye yeye Alikuwa ni mtiifu sana wa baba yake. Yeye ndo alikuwa mchungaji wa kondoo wa baba yake, na mazingira yake alikuwa ni mtu wa kupenda kukaa porini, kupenda kuwa mchungaji, kupenda mara nyingi kulinda na kuchunga na kulisha kondoo. Alikuwa na tabia ya kiuchungaji na alikuwa ni kijana ambaye hawezi kuacha kondoo wachukuliwe ovyo ovyo au wapelekwe walaluliwe moja kwa moja na dubu au walaluliwe na simba. Alikuwa na mamlaka na uwezo ya kuweza kufuatilia. Ndio maana katika unaposoma Zaburi 23 anasema gongo lake na fimbo yake ndivyo vilikuwa vinamuongoza. Haleluya. Alikuwa na fimbo kwa ajili ya kuchunga kondoo na alikuwa na gongo kwa ajili ya kulinda kondoo. Kunakotokea simba au wanyama wakali, yeye moja kwa moja alikuwa anatumia gongo lake. Ndio kitu ambacho alikuwa anakitumia kwa kuweza kukataza simba au dubu wasiweze kuchukua kurarua wanyama au mifugo aliyokuwa na wachunga. Na alikuwa na fimbo ya uchungaji ya kuchunga, kulinda ili kondoo waelekee, wasiende mbali, wasipotee. Kwa hiyo alikuwa ana vitu vifaa hivyo katika maisha yake. Sasa hapa tunaona tukisoma katika hii Samueli wa kwanza 17, tunamwona huyu kijana sasa anaitwa na mfalme Sauli kwa sababu watu walianza kumshuhudia yeye. Kwanza alikuwa ni kijana ambaye ni mwimbaji. Alikuwa ni mwimbaji mzuri sana, mwimbaji stadi ambaye anajua kupiga vyombo vya muziki. Na unajua kama mchungaji akitaka kondoo baada ya kuwa amemaliza kula majani, wamekaa sehemu, huwa anachukua moja kwa moja naanza kupiga muziki ili kondoo waweze kupumzika katika raha. Na yeye alikuwa ni stadi wa mambo hayo, alikuwa na uwezo wa kupiga mziki akatuliza, hata mapepo yanaweza kutulia kwa ajili ya mziki. Kwa hiyo yeye siku moja alienda vitani. Kwanza tabia yake ilikuwa ni mtu wa kutumikia wengine, hakuwa mtu wa kutumikiwa, alikuwa ni mtu wa kutumikia wengine. Alikuwa anaenda kuangalia wakubwa zake vitani huko, yeye akawa anawapelekea chakula. Yeye huyu akiwa ni ameshapakwa mafuta, Daudi alikuwa ndo anaenda kubeba mfuko wa silaha wa bwana wake ambaye alikuwa ni Sauli. Na hizo kazi zote alizifanya, akawa anaenda kwa Sauli na akawa anarudi tena kuchunga hata kondoo. Kazi zote hizo akawa anazifanya. Kwa ujumla alikuwa anatumika kazi ya uchungaji na anatumika kazi kwa mfalme. Kama vile mtu unaweza kuwa wewe ni mchungaji na unatumika tena unakuwa na kazi zingine za serikalini. Basi lakini yeye aliweza kukidhi mahitaji yote ya kondoo. Kondoo hawakupungukiwa hata siku moja, pamoja na kuwa alikuwa anaenda kwa mfalme. Alikuwa akitoka kwa mfalme anaenda kuchunga kondoo. Basi siku moja Daudi mfalme akamwambia kwamba Daudi akamwambia kwamba yeye hawezi kwenda kupigana na Goliath. Hapa nitasoma, kuna neno moja lililo katika 34 ndo tutasoma hapa. Tunaona Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo na lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Bwana sifiwe. Hapa tunaona anaonyesha maarifa alionayo wakati wa uvamizi. Yeye anasema kwamba hawezi kuachilia simba. Hata maisha yake yenyewe yakiwa hatarini, yeye anasema anapigana yeye mwenyewe na simba. Na hata akiwa simba ameshachukua mwana kondoo, anampokonya kinywani, haachii. Basi hapa naona Sauli akamaki akasema, kweli kijana mdogo una uwezo huo. Akasema, lakini acha nikupatie silaha zangu. Huyu kijana ninataka nirudi nikuonyeshe neno aliyokuwa analitumia. Hapa anasema, mimi mtumishi wako. Bwana sifiwe. Yeye pamoja na kuwa ni mpakwa mafuta, pamoja na kuwa yeye ni mpakwa mafuta, Daudi alisema mimi mtumishi wako. Hakuwahi kamwe kumwona kwamba Sauli yeye si mfalme na si bwana wake, na huku akijua kwamba ameshachaguliwa, ameshapakwa mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme, lakini anamuita huyu Sauli, mimi mtumishi wako. Hakuwahi kujiinua na kusema tayari aanze vita na mtumishi wa Mungu Sauli. Alisema kwamba hawezi. Inaonekana tukiendelea somo hili utafikia kipindi alitaka hata kumuua, alitaka kumrushia mkuki, na lakini huyu pamoja na kurushiwa mkuki, yeye alijua kwamba yeye hawezi kulipiza kisasi kwa mtumishi wa Mungu. Alisema siwezi kugusa mpakwa mafuta. Pamoja na kuwa alikuwa ameshakuwa na makosa, hakuwahi kumchukua kama vile muasi. Alisema kwamba mimi siwezi kugusa mpakwa mafuta. Kwa hiyo tunaonaje? Tunaona huyu Daudi pamoja na kuwa alikuwa amekwisha pakwa mafuta, alikuwa anaendelea kwenda kutumikia mfalme. Maana yake alikuwa anaenda hata vile vile kujifunza mambo ya ufalme. Huyu pamoja na kuwa ni mpakwa mafuta, alikuwa ndo anampigia mfalme mziki alipokuwa ameshikwa na magonjwa ya kifafa. Hapa tunaona Daudi akiwa ndani ya nyumba ya mfalme aliendelea kuwa mnyenyekevu. Daudi anaonekana kwamba ni kijana ambayo alijishusha sana. Ndugu yangu, ninapenda kusema kujishusha. Neno kujishusha ni neno lililo gumu sana. Neno kuonekana kwamba uko chini ya mtu mwingine ni jambo linalokuwa gumu sana. Neno la kuonekana kwamba wewe ni mdogo kuliko mtu mwingine haiwezekani. Ni jambo linakuwa ni gumu, hususan kwa watu walio wengi. Ni neno hili leo ninakuletea la kuambia kwamba jishushe, Mungu atakuinua kwa wakati wake. Kipindi hicho Daudi alipigwa vita na hata na mfalme, akaanza kupigwa vita na mfalme mwenyewe, lakini hakuwahi hata siku moja yeye kugeuka aanze kupigana vita na mfalme. Alikuwa anamkimbia kuliko apigane vita naye. Wewe sasa kama mtu ambaye umepakwa mafuta, wapo wengi tu akishasema kwamba mimi nimeanza kuhubiri Injili, hapo hatarudia tena kutii wachungaji. Akishasikia mtu ameanza kualikwa, ni kijana tu, ataanza kusema kwamba haiwezekani, mimi nimeshafika mbali, hawa wazee hawataki kuniruhusu mimi nisonge mbele. Utajikuta walio wengi wanataka waanze kufanya kazi ya Mungu na hata kabla ya wakati, hawataki kunyenyekea. Lakini yeye aliendelea kumbebelea mfuko wa silaha. Basi Daudi aliendelea kuwatumikia wakubwa zake, huku akijua kwamba yeye amebarikiwa, huku akijua kuwa yeye Daudi ni mpakwa mafuta. Walimuona akiwapelekea chakula vitani, walimuona akienda tena kumtumikia mtumishi wa Mungu Sauli. Daudi alikuwa ni mfano wa kuigwa katika unyenyekevu. Alijua kwamba ni mpakwa mafuta, alijua kwamba amebarikiwa na amebarikiwa ili kubadilisha ufalme wa Sauli, lakini alisubiri wakati wake utakapojia Ndipo aweze kufikia kuitwa mfalme. Hakuweza kujifanya mfalme, hakuanza vita na mfalme. Lakini kuna kipindi Mungu ye mwenyewe alimuinua, akaanza kuonyesha dalili za kuwa huyu kijana atakuwa mfalme. Alikuwa anaenda vitani, alianza kupigana na Goliati, akamshinda. Mtu ambaye alikuwa ameshinda wana wa Israeli kwa muda mrefu. Wana wa Israeli walikalia ni matusi, hawakukaa ili wajifunze namna ya kuweza kumpiga. Lakini Mungu akaja kumleta Daudi ili kuondoa adui wa wana wa Israeli ambaye alikuwa ni Goliati. Hapo ndipo akaanza kuonekana kuwa huyu kijana ni hodari, na akaanza kuhofiwa na Sauli, hofu ikamuingia. Ninajua kwamba karama ulionayo, upako ulionao, watu wanauona. Wapo wengi wanajua kwamba wewe ukapakwa mafuta, na watu wanajua kwamba unazo nguvu, na watu wanajua kwamba kuna kitu ndani yako, lakini vile vile una vita. Bwana sifiwe. Una vita, lakini achia vita Mungu, sijipiganie mwenyewe. Mungu kwa wakati wake atakuinua. Aliyoyasema Mungu hawezi kuacha kuyatimiza. Ndivyo ilivyotokea kwa Yusuf. Aliona ndoto, na ile ndoto wakubwa zake wakaijua kwamba hii ndoto inaonyesha kwamba huyu atatutawala, lakini ikawa ndo chanzo cha kuweza kumfanyia vibaya. Ndugu zake wakaanza kutompenda. Ndugu zake hawakutaka yeye aitwe mtu wa kuwatawala. Lakini Mungu akishatamka, Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, hawezi kugeuka. Hata mbingu na nchi zitoweke, neno lake lazima lisimame. Yusufu wakachukua wakamtupa shimoni, wakachinja kondoo, wakaweka damu kwenye gauni yake au kwenye kanzu yake, wakampelekea mzee Jakobo, wakamwambia, angalia kijana kisha laluliwa, tumeokota nguo zake tu. Lakini Yakobo alijua kwamba atalia, atarudi. Aliendelea kumuombolezea. Japo maisha yako yanaonekana ni kama yako shimoni, japo unaonekana katika huduma yako hutafika popote, japo kuna wanaozuia, japo kuna wanaopinga, japo kuna wanaojiweka mbele, japo kuna watu wanataka ndoto yako isitimie, wanataka ndoto yako waichimbie shimo, lakini Mungu atakutoa kwenye shimo hilo hilo, na Mungu atakuinua. Mungu atakuinua na ndoto yake ataifikisha, na walio adui zako watakuona umeinuka. Sasa Daudi aliendelea kunyenyekea, akanyenyekea, akanyenyekea, akarushiwa mkuki na Sauli, lakini Mungu akamlinda, mkuki haukuweza kumpata. Daudi akaanza kuwindwa, Sauli akaanza kumfuatilia, mpaka siku moja akamkuta yuko ndani ya pango amelala na wanajeshi wake. Wanajeshi waliokuwa pamoja na Daudi wakasema, uwa, wakati ndo huu, muondoe uhai. Daudi akasema haiwezekani. Akakata kitambaa kwenye nguo. Alipofika mbali kidogo, akaonyesha, akawaita, akasema, tazama, tazama kwenye nguo yako, ningetaka kukua, ningekuwa Mungu alikuwa amesha kuweka mikononi mwangu. Lakini alikuwa anamuonyesha kwamba anampenda, anamuonyesha kila siku kwamba mimi siwezi kumwaga damu ya mtu aliyepakwa mafuta. Aliendelea kumpenda tu, pamoja na kuwa alikuwa anawinda uhai wake. Aliendelea kumuonea huruma, pamoja na kuwa alikuwa anaendelea kumuwinda. Aliendelea kuonyesha unyenyekevu mpaka siku ambapo maisha yake Sauli yaliweza kuondolewa bila kupitia mkono wa Daudi, bila kupitia umwagaji damu wa Daudi. Ndipo Daudi akafikia kuongoza bila yeye mwenyewe kujitafutia uongozi. Lakini aliendelea kunyenyekea, aliendelea kunyenyekea, aliendelea kuonyesha roho ya kicho, aliendelea kuonyesha roho ya utiifu mbele zake. Pamoja na kuwa unaishi na maadui, pamoja na kuwa unajua ni akina nani wanakuchukia, wewe usiwachukie, watendee mema tu. Pamoja na kuwa unajua wapo wasiokuamini, wewe watendee mema tu. Pamoja na kuwa unajua kwamba wako ambao hawanakupinga, Wewe watendee mema tu, uendelee kunyenyekea, ila siku moja Mungu atakapokuinua kweli wote watasema hakika yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Unyenyekevu unainua mtu. Unyenyekevu na kuondoa sehemu ulipo na kupeleka sehemu nyingine. Haleluya! Kwa hiyo nyenyekeeni, nyenyekeeni chini ya wakubwa zenu, nyenyekeeni chini ya viongozi wenu, nyenyekeeni. Mungu atawainua kwa wakati wake. Kwa wakati wako Mungu atakuinua. Si wakati wa vita Mungu ndipo atakuinua. Si kwa kupiga vita Mungu atakuinua. Hapana. Nyenyekea, Mungu atakuinua. Daudi alikuwa ni mpakwa mafuta, lakini alisubiri siku yake itimie. Alisubiri siku ya kuinuliwa kwake, akakubali kunyenyekea chini ya uongozi wa Sauli, akakubali kunyenyekea mpaka Sauli ilipofikia kipindi Sauli akaondoka, ndipo akawekwa kwenye kutawadhwa kuwa mfalme moja kwa moja, akaitwa mfalme wa wana wa Israeli. Na wewe ndugu yangu, leo ninakuombea uwe mnyenyekevu, uache vita, uache kushindana na viongozi wako, acha kuanzisha vita kanisani, acha kuanzisha vita ndani ya hekalu la Bwana. Nyenyekea kwa wakati wako. Njia za Mungu ni nyingi. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua kwa wakati wako. Mungu atakuinua. Yupo mtu niko naongea naye leo, yupo mtu ambaye anasumbuka leo, yupo mtu ambaye roho yake sasa hivi inamsukuma, anasema nifanye nini saa hizi, niende wapi saa hizi? Anaanzisha vurugu au anaanza ndani ya kanisa kutaka kuharibu kanisa. Anataka leo hii anaanzisha vita na viongozi wake. Mimi nataka nikwambie, nyenyekea. Nyenyekea kwa wakati wako, Mungu atakuinua. Nyenyekea, wakati wako unakuja. Endelea kuwa mtiifu, endelea kuwa mnyenyekevu, kwa wakati wake Mungu atakuinua. Asante nyote ambao mmesikiliza neno la Mungu ambalo linahusu unyenyekevu, na Mungu aendelee kuwapa roho ya unyenyekevu, na Mungu aendelee kuwapa roho ya masaidiano, roho ya msamaha, roho ya kutaka kusuluhisha mambo bila kutumia vita. Kwa wakati wako Mungu anaenda kukuinua. Kwa wakati wake Mungu atakuweka juu. Kwa wakati wake Mungu atakutumia. Kwa wakati wake Mungu atakufanya kuwa alichokuahidia. Lakini achia njia za Mungu. Usimtangulie Mungu mbele. Usimtangulie Mungu mbele. Achia Mungu mwenyewe atende. Nyote ambao mmesikia neno hili, Mungu awabariki. Asante sana. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mchungaji.